Naam, kwa story ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni watu wengi sana bado wanazungumzia issue nzima ya kwamba Harmonize, yani msanii anayekwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy, anamkopi sana Diamond Platnumz. Hiyo ni tokea Harmonize akiwa yupo katika kundi la WCB, inamaanisha kwamba akiwa katika lebo ya WCB, watu walikuwa wanasema kwamba msanii huyo bwana anamkopi bosi wake pale WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Amesema kwamba lakini kwa baada ya muda kidogo ni kama design fulani hivi watu wakaanza kujua kwamba hii hapa ni sound ya Harmonize na hii ni sound ya Diamond Platnumz, kwa sababu mwanzoni wakati Harmonize anatoka sauti yake ilikuwa ni kama Diamond, lakini kwa sasa hivi bwana ni kwamba sauti ya Harmonize imeshajulikana, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo bado inaonekana kabisa kwamba Harmonize Konde Boy bado ana vikopi kutoka kwake Diamond Platnumz, ambapo leo hii bwana ni kwamba kwa ile alilolifanya ndipo imeonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize akawa bado anamfuatilia kwa ukaribu sana msanii huyo Simba kutoka mbuga ya Tandale, yani Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize huwa ana style fulani hivi ya kuimba na pia vile vile ana style yake ya kuvaa, lakini kwa upande mwingine ambao kitu ambacho amekifanya hivi karibuni kuchora tattoo, ukiangalia kwamba kuna vitu ambavyo anafanya Diamond Platnumz na huku pia Harmonize anakuwa kama anajibu au anarudisha feedback kwa maana nyingine kwamba kwa mfano ukitazama swala zima la Harmonize, Diamond yeye alichora tattoo ya Simba kwa jina ambalo ndilo watu wanamuita kwamba watu wanamuita Simba, yani mashabiki wamekuwa wamempa hilo jina la Simba, na Harmonize yeye akafikiria mnyama gani ajiite kama ili tuende sawa na Diamond, basi moja kwa moja yeye akajiita Tembo. Hiyo bwana imedhihirishwa baada ya Harmonize wiki zilizopita chache tu kuchora tattoo ya tembo mgongoni mwake, ambapo ilikuwa inamaanisha kabisa kwamba yeye sasa ni tembo, na hilo jina bwana limeshaanza kuchukuliwa, limeanza kutiliwa maanani sasa hivi ni kama moja kati ya jina ambalo anatumia Harmonize, ukiachana majina mengine kibao ambayo anayo kama vile Jeshi, Konde Boy na majina mengine tofauti tofauti, lakini pia hilo jina la Tembo limesha stiki kwake Harmonize, kwa sababu ukitazama hata tattoo yake ile ya mgongoni, na yeye pia amechora tattoo ya Tembo, na hashtag sasa hivi imeshaanza kusambaa, hashtag Tembo, huyo ni moja kwa moja basi utakuwa unajua ni Harmonize. Sasa hivi karibuni bwana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa ana chain, amenunua chain mpya kabisa katika zile chain zile. Sasa zile chain, tukizungumzia chain yani zile bracelets, kuna ma bracelets yale ya kuvaa mkononi na pia vile vile kuna zile necklace ambazo ndo chain, na sasa zile chain bwana ni kwamba Diamond Platnumz yeye amenunua chain ambayo ina ni kama ya almasi, lakini na wasiwasi huwezi kawa almasi kwa sababu bwana tukizungumzia swala zima la kuvaa chain ya almasi hicho ni kitu kingine kabisa, ni kitu ambacho ni cha gharama sana, ni kununua diamond chain au diamond necklace huwa ni very expensive. Lakini siku moja Diamond yeye mwenyewe alishawahi kufunguka wakati anaogelea nyumbani kwake pale State House pande za Mbezi Beach. Wakati anaogelea bwana alikuwa anakunywa soda, na pia vile vile alifunguka kuhusiana na vitu vipi ambavyo amevinunua, ambapo zile chain pamoja na bracelets zote alikuwa anasema kabisa, wala hakujigamba kwamba kwa kusema uongo labda eti zile ni za almasi. Hapana, yeye mwenyewe alisema kwamba zile ni white gold. Ya, kwa hiyo ujue kabisa kwamba kuna chain za almasi na pia vile vile kuna chain za white gold ambazo pia sometimes huwaga zina shine sana kama almasi. So ndio hivyo bwana. Sasa yeye amenunua hivi karibuni, amenunua chain ambayo ina kile kipendant, yani chain ambayo ina kidani pale juu ambacho kina kichwa cha simba kuwakilisha jina ambalo amepewa na mashabiki wake kwamba ni yeye ni Simba. Sasa huku upande wa pili pia bwana Harmonize Konde Boy Jeshi, na yeye pia bwana kama vile unavyofahamu kwa sasa hivi yeye anaitwa Tembo bwana, na yeye pia bwana amepita mule mule, lakini yeye amenunua ya kwake, amenunua chain kama ile, lakini yeye ameweka pendant ambayo imeandikwa pale mbele Konde Boy. Kwa kitu ambacho anafanya Diamond design kama Harmonize naye pia anapita nacho mule mule. So amenunua hiyo chain yake ambayo ameiposti siku ya jana, masaa machache tu yaliyopita, ambapo ameandika, ambapo ameposti, hajaweka chochote, lakini aliposti picha takriban tatu, lakini yeye Diamond alivyonunua ile chain yake yeye aliposti katika Insta story yake pale juu, lakini Konde Boy bwana, kwa vile pendant yake ni kubwa zaidi ya duara ambayo katikati na maandishi makubwa tu yameandikwa Konde Boy, ameiposti bwana katika page yake ya Instagram na ina shine vizuri mno. So ni kwamba huku Diamond amenunua Cheni ambayo ina kichwa cha Simba. Upande wa pili bwana Konde Boy naye pia amenunua cheni ambayo ina pendant imeandikwa Konde Boy. Huku pia Diamond yeye alichoraga tattoo ya Simba katika mkono wake upande wa pili. Huku sasa yeye Harmonize yeye amejibatiza tembo, amejichola bwana tembo mgongoni. So kwa hiyo mnakuwa mmeshaelewa kabisa kwamba ni yale, yani ile ni weka tuweke, yani ukiweka ugoko watu huku wanaweka chuma. So hiyo ndio zile movement bwana za Harmonize zimeanza kwenda kwa design hiyo hapo. Lakini pia vile vile amegusia pia, ukiachana na posti, tukipitia hapa posti ambazo ameposti hivi karibuni Harmonize, ni kwamba ukiachana na hiyo ya cheni pia vile vile bwana ameweka posti ambayo inaonyesha akiwa ameonyesha posti ambayo ametizi kuhusiana na issue nzima ya yeye na ile issue nzima ya launch ya Afro East ambayo itafanyika hivi karibuni tu mnamo mwezi huu huu wa tatu, tarehe chache tu zimebakia bwana pale Mlimani City bwana, hiyo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa tatu. Hiyo ndo Afro East 2020. Anaweka pale na emoji ya tembo kuwakilisha kama vile nilivyosema hapo mwanzoni kwamba Harmonize bwana yeye ndio anajiita tembo. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba hiyo issue nzima ya yeye kununua chain ambayo ina pendant ya imeandikwa Konde Boy, aliposti pia video kuonyesha manunuzi yake hayo mapya ya hizo cheni zake. Takriban zilikuwa kama mbili hivi, lakini moja ndio ilikuwa ina hiyo pendant hiyo ya Konde Boy, na ameionyesha thamani yake pale, yani si pendant ya mchezo mchezo. Yeye ameandika kabisa kwamba ile pale ya kwake, kama huku Diamond yeye amenunua ya kwake ndogo ndogo, yeye amenunua bonge moja la gold la chain ambalo yeye ameandika pale, ameweka posti za picha kadhaa pia vile vile na video, ambapo ameandika pale chini kwamba "Congratulated myself for making this music Afro East 2020. It was not easy to put everybody in the same book. What you see there is house." Anamaanisha kwamba pale unachokiona yani ni nyumba, ni gari. It's hurting my account but I just have to do it. 14 mwezi wa tatu 2020, Pure Water. Hii ndio ilikuwa gift yake kwa ajili ya kudondosha hiyo album yake ambayo inakuja hivi karibuni, ambayo inakwenda kwa jina la kama nilivyosema pale mwanzoni, album yake inakwenda kwa jina la Afro East. Kwa hiyo hapa alichosema ni kwamba amenunua hiyo cheni kwa ajili tu ya kujipongeza yeye mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza mziki mzuri huo wa Afro East 2020, na pia vile vile anasema kwamba haikuwa kitu rahisi, lakini haikuwa kitu rahisi kuweka kila mtu katika nyimbo ambazo amezifanya, lakini na pia vile vile akaongeza sasa kuhusiana na issue ambayo unaiona hapo katika hiyo video kwamba hiyo chain hapo unaoiona bwana, ujue kabisa kwamba haikuwa rahisi kabisa kununua, imeumiza sana akaunti yake katika swala zima la mtonyo. Yani hapo amegusia kwamba bwana, hiyo kitu bwana, manunuzi ya hiyo chain hapo yameumiza kidogo akaunti, lakini ilibidi tu anunue kwa ajili tu ya kuwakilisha au kuweka kitu kama kumbukumbu fulani hivi kuhusiana na ujio wa album yake mpya. Sasa hatujajua kwamba ile cheni zake zile ambazo alizozinunua mwanzoni pale za WCB na vitu vingine kama hivyo zimekwenda wapi, au zimechukuliwa na timu au ameshaenda kuziuza au vitu gani, au hazikuwa na thamani kubwa, kwa hiyo ameziweka tu pembeni. So lakini sasa hivi bwana Harmonize mtakuwa mkimuona akiwa na cheni hiyo mpya na pia vile vile katika uzinduzi wa album yake mpya ya Afro East, basi atakuwa bila shaka ameweka huo mgodi mzima hapo kifuani. Kwa hiyo amesema kabisa kwamba bwana, hiyo kitu haikuwa cheap. Hiyo kitu ilikuwa ni very expensive, kwa sababu kutengeneza kitu kama hiki ni thamani yake sio ya kitoto, kwa sababu tukilinganisha cheni ya Diamond Platnumz na cheni ya Harmonize, naweza nikasema kwamba cheni ya Harmonize itakuwa ina gharama kubwa zaidi ya Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia tu kwanza ukubwa wa cheni ya Diamond Platnumz bwana, kile kichwa pale ni kidogodogo, lakini upande huu bwana wa Konde Boy bwana, kile kichwa, ile pendant yenyewe ni kubwa mno, na pia vile vile sasa tukizungumzia kitu kingine kuhusiana na matengenezo, yani tukiingia sasa in detail bwana, tukiingia in detail katika hizi cheni mbili ya Diamond pamoja na ya Harmonize, Diamond yeye bwana, kile kichwa pale cha Simba, kile bwana sio custom made.
Yani leo bwana, nikisema custom made inamaanisha kwamba kuna vile vichwa ambavyo unaweza ukanunua, unaweza ukaenda ukanunua cheni ambayo ukaona ina kichwa cha simba ukasema nataka ile pale, lakini kwenda kununua cheni alafu ukasema kwamba nataka muandike neno fulani Konde Boy au fulani, hapo bwana lazima uongeze mtonyo zaidi ndio wakutengenezee cheni ambayo we mwenyewe umerequest iwe na maneno fulani. Kwa hiyo pale lazima bwana ulipie mpunga mwingine zaidi. Kwa hiyo ukizungumzia ukubwa wa cheni hizi mbili, hapo unajua kabisa kwamba ipi ni expensive zaidi. Na pia vile vile tukizungumzia swala zima la custom made, yani ile matakwa ya mtu mwenyewe kwenda kurequest kwamba cheni yake iweje, hiyo pia ni kitu kingine. Kwa hiyo kama zote zina thamani moja, kama zote labda zimetengenezwa na almasi, basi ujue kabisa kwamba ya Harmonize itakuwa ina thamani zaidi. Na pia vile vile hata kama zote zikiwa zimetengenezwa na white gold, same thing applies unless labda mojawapo iwe fake. So that's it bwana, hicho ndio kitu ambacho kime happen. Harmonize bwana anajibu kila kitu anachofanya Diamond kwa sasa hivi. Diamond amechora tattoo ya Simba, Harmonize amechora ya Tembo. Diamond amenunua cheni ya Simba, Harmonize amenunua ya kwake custom made imeandikwa Konde Boy. So that's it. Dondosha maoni yako katika comment section, kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na pia hakikisha una share, una comment na una like video hii. Tufollow kupitia kurasa yetu wa Instagram @dramatz, na pia vile vile unaweza kunifollow mimi mwenyewe kupitia kurasa huo huo wa Instagram @dramatz au Pablo Montana. Mimi ndo Pablo Montana. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.